Haya. Bye.
Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kufika hapa siku ya leo. Imekuwa ni muda tujaikutana, lakini ni neema za Mungu ametufikisha hapa siku ya leo. Kwa majina naitwa Metri, mimi ni mtoto wake wa tatu. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi mchana wa leo niko tu na furaha maana Mungu ametuwezesha, ametutembeza, ametupitisha katika milima na mabonde. Tumekaa nje, tumekuwa tukitumia vitu tumetengeneza na wanadamu, lakini kwa wema wake tumefika hapa salama. Na siku ya leo pia alikuwa amepanga lazima tufike huko kwa. Kwa hivyo nashukuru tu Mungu kwa neema yake, kwa baraka zake, na nazidi tu kumwomba aendelee kutulinda, tubariki hata nanyi mbarikiwe. Kwa majina ni Supreme Mkwana, second born.
Sitafa moyo, ninajua yeye aliniita ni mwaminifu. Kazi uliyoanza maishani mwangu, na kuamini utaimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Peperusha bendera ya Bwana Yesu. Mimi nina furaha. Ukiwa na furaha mpaka wakati mwingine unasahau maneno kwa sababu furaha imezidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa mwaminifu mwaka mzima, amekuwa pamoja nami na familia yetu, tunamshukuru. Baraka zimemiminika, tunamshukuru kwa yote. Kabla nisahau, ninaitwa Doreen Anyona, nikiwa wameniongeza jina lingine Shimuli. Shimwenyi. Wananiita Doreen Anyona, basi Shimwenyi nikiwa
Unaweza kuwa kanisani lakini wewe ni mbaya sana hata kuliko mtu wa nje. Piga Yesu mikono. Ndio sababu Kristo aliona niwaweke wakfu, niwatakase, niwaweke, niwathibike ili wawe na sura nzuri. Piga Yesu mikono. Lakini Yuda alikuweko. The man of the 12 kulikuwa na Yuda. Hiyo roho ya Yuda bado iko. Piga Yesu mikono. Upende usipende, hiyo roho bado iko. Unaweza kutakaswa ndio, unaweza kuwekwa wakfu ndio, unaweza kuwa ordained ndio, lakini ile roho kama hujajua mbinu, nataka ujue mbinu ya kufukuru huyu shetani, ujue mbinu ya kutoka ndani ya mateka hiyo shetani. Watu wengi wanaangamia, watu wanapotea kwa sababu hawajui. Shetani atatokezea kwa pesa, they don't know. Atakuja kwa chakula, haujui. Atatokezea kwa warembo, you don't know. Atatokezea kwa wazee, you don't know. But the Bible says lazima uwe omabera wa Kristo, ufe kwa ajili yake, upigwe kwa ajili yake. Haleluya! Wachungaji watakuwa na mashahidi wao. Mtu anakuona anakwambia wewe unafanya boma langu linaharibika. Toka kabisa uende. Magonjwa ikikuja saa 6 ya usiku, pastor unataka kufanya nini? Uende. Usikatae kwa sababu Mungu amekuita ukufe kwa ajili yake. Piga Yesu mikono. Rudi mahali pale sasa. Hapo ndipo utatoa maneno mazuri ya Mungu. Hapo ndipo utatoa injili. Hapo ndipo utahubiri. Usikasirike. Sema sitakasirika. Yeremia anasema kwamba hata kabla ile jina litoke mbinguni likuje kwenye tumbo ya mama ili uzaliwe, alikujua. Na maandiko imeniambia jana eti kuko na wengine wameweka muhuri wa jana. Unaweza hubiri, unaweza tabiri, unaweza imba, unaweza cheza, lakini mwisho wewe ni nani? Ni jana. Utajuaje? Mungu ameumba mwanadamu kwa sehemu ngapi? Soul, body and spirit. Roho na mawazo ya mwanadamu vinataka kufanana. Halo? Ndio sababu usipochunga ndoto unaweza kufanya ndoto na ikuletee shida.
Mtu wa Mungu, nataka kuomba kwamba Yesu alikuweka ili ushinde mwili, ushinde mawazo, uwe kiroho. Pigia Yesu mikono. Niliambiwa jana, kabla mtu hajaiba, huiba kwa mawazo mpaka anapata sokoni in the mind. Kiwanja cha shetani kucheza mpira ndani ya mwanadamu is the mind. And hauwezi takasa mawazo yako, mind yako na sabuni wala steel wire. Hiyo ndio inasukua vifuria. Hauwezi tumia steel wire kutoa kitu kwa mawazo. We can only renew our minds by the word of God. Pigia Yesu mikono. Maandiko yanasema kwamba tunashindwa kwa sababu maombi yetu ni kidogo. Tunashindwa kwa sababu Biblia ambayo tunajua ni kidogo. Tunashindwa kwa sababu pesa ndio nyingi sana, tamaa ya pesa iko ndani mwetu. Pigia Yesu mikono. Hao watu walianza kuwa na tabia ya kutaka vitu vingi. Ukiangalia maisha, bado wanaweza kusema yenyewe nitafanya namna gani kwenye sasa nitafanya na how do I do? How do I go? How do I call? How do I make it? Because there is no money, there's no whatever, but because hizo viko lazima ujikane. Yesu akasema na unai ufuje mguu yako mmoja, ubaki na mguu mmoja na uende mfalme wa mbinguni. Pigia Yesu mikono. Set apart, mtu ambaye amewekwa kando, mtu wa maana, mtu mvumilivu ambaye Bwana amekujua na amekutakasa, akasema ubaki na yeye, ufanye kazi mama naye, ile kazi ya bodyguard, ile kazi ya kulinda watu wa Mungu, ile kazi ya kutembea, ile kazi ya kuenda, ile kazi ya kutolea Mungu, ile kazi ya kubariki. Lakini wengine wakashindwa, ni kwa sababu hawana call ya kuwa omabera. Suluhisho, you must be a prayer warrior. Have time to read the word of God. Intercede for your brother. Ombea yule ndugu yako. Wacha kwenda sokoni na kusema ndiye alipatikana, ndio alisema no. Instead ya kusema na kusema, ombea yeye. Mtu anataka apate viboko nne, wewe yuko hapo anasema wacha pigwe tu. Mwambie na mimi nipige mbili. Ndio sasa uwe ombe mzuri. Ile deni ambayo inasumbua, you must pay for it so that uwe mtumishi mzuri. Ile njaa mtu alilala, sikia kwako, umpatie ulale njaa, ndio uwe mtumishi mzuri. Piga Yesu mikono. Watu wamerundika manguo nyumbani and some people are missing clothes. Hallelujah. Nikiuliza hapa tangu Januari utapata hakuna yoyote hapa amesaidia mtu yoyote hata shilingi 100 tu. Only 100. Kupaka tu mtu akunywe soda ni shida. Na wewe unasema wewe ni mtumishi. Are you servant of God? Wacha nikupe jina mzuri. Wewe ni boss. You are a manager wa Mungu. Si ndio? Kwa sababu manager hata kutembea mguu ni shida mpaka ambiwe songa kidogo. Lakini when you become a servant of God, you are a mabara wa Kristo, unakubali mateso, unakubali baridi, unakubali ile mvua ya mawe. Angalia Daudi. Daudi was a mabara wa Sauli, akijaza tu mapepo zinatoka. Lakini ona, Sauli anataka kumuua, alimuua kweli? Hakuua Sauli. Haleluya. Nasema kwa nini wanataka kulipisha? Don't do that. Ni kinyume kulipisha mtu wa Mungu. Omebera lazima utumike. Wacha utumike. Hallelujah. For example, I'm speaking about pastors. Unaenda kanisani, unakaa kwa kiti tu unangoja watu wakuje. Haujaenda kwenda hata mahali wanaendanga huko nje. Uona na maharibu ya choo. Wewe ni mtumishi mzuri. Compound takataka zilijaa. Hujatembea huko. Umeitwa na Kristo. Wewe ni askari wa Kristo.
Wacha kuangalia hali, angalia aliyekuita. Wacha kupe program man, wacha kupe program mama, wacha kusaidie. Semea, sahau, wapatie, washibe, lala njaa kwa sababu ya fulani. Pigia Yesu mikono. Toa ile nguo unapenda, patie mwenzako. It have a solution. Lazima umjue Kristo, uone Kristo, ukule Kristo, utembee na Kristo, uishi na Kristo, utaona faida. Mtu mmoja huomba asubuhi, pengine akiamka only 10 minutes or seconds, wiki linakwisha hajawahi omba. Huyu atamuona Kristo kweli? Lazima tuwe watu wa kuomba, watu wa kusoma neno la Mungu, na itakuwa ni vizuri sana. Negative. Last Sunday nimekuwa kanisani, wacha waniombe tu. Hata mtu amekufa tu neighbors. Ndayavire nimezika. Wacha naye dada yangu aende hivyo. Na ikienda huko ni pasa kusema tu fungu la 10 Christmas. Wacha nao waniendeeko huko. Si inatendeka? Negative. Yaani wewe you don't know what you don't know. Umeogopa? I don't know. Wewe ni mwenye dhambi? I don't know. Sasa uko wapi? Hakujui kile unajua. Wacha waniombeeko tu. Wacha waniombeeko tu. Hiyo lazima utubu utoke ndani ya mawazo ya bure, negative zote toa. Mwamini Kristo, wacha kuweke kando, akusimike kwa ajili ya kazi mzuri, akusimike kwa ajili ya maombi, akusimike kwa sababu ya kuongoza kanisa, akusimike kwa sababu ya kuimba. Kama vile mwanadada ameimba hapa, nikaanza kuona miguu ya Yesu. Bwana asifiwe. Haukuona vazi la Yesu wakati huyo mwanadada ameabudu hapo? Uliona? Niliona kitu majuzi kinitoka kidogo. Ukikaa naye wiki moja akifanya hivyo, sio unaenda mbinguni. Haleluya. Wacha tuwe watumishi wa Mungu. Maanisha kila ambacho unafanya kwa ajili ya Mungu. Ukipewa maiki imba mpaka dunia ijue unaimba. Haleluya. Mpaka shetani aone huyu ni mwenda simu. Kuwa mwenda simu wa shetani, shetani akuite mwenda simu kwa sababu ya uponyaji, kwa sababu ya hali unaendelea nayo, itakuwa ni vizuri sana. Namaliza kusema kwamba Yeremia 1 mstari wa 4 hadi 9. Hata unidanganye, hata uniambie nini, Mungu anakujua na alikujua kitambo. Mimi utanificha, mimi utakataa nisijue, hata nisifikie hapo, but I tell you, utaficha Mungu, Mungu anakujua. Wacha nikupe interview. Wewe unajua hesabu ya nywele yako, lakini Mungu anafanya nini? Aliambia Yona, hamua uende Nineve. Yona alienda Nineve? Aliamua kwenda wapi? Akohola kosi nekanya sasa hamuohola. Ukweli kabisa, yote ambayo unafanya ni uamuzi wa Mungu. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba Yona alienda Nineve ama hakuenda? Si alituma gari siku 3 kwa tumbo ya meli. Akakaa kwa tumbo. Na hii samaki mbona haikufanya digestion? Mungu alimhifadhi na amekataa kutii kwenda Nineve, ameenda Tarshishi. Ukituma mtoto kwa duka anachelewa kuleta mkate, sio na chapa. Si Mungu alichapa huyu jamaa kwa tumbo. Simama, nataka kuomba.
Ajili ya kutumika. Nilijianza kujiandaa kwa ajili ya kwenda shule ya chuo kusomea Biblia, na siku hii ya leo Ninapokuwa ordained, nishahitimu katika shule ya Biblia. Ninaposimama mbele yenu siku hii ya leo, nakaribia majubilii, nakaribia kufika miaka 50, bado tu siku chache nitafika miaka 50. Ni ombi langu zile miaka ziko mbele, ninapoanza majubilii ya kwenda mbele, iwe ni wakati kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo maisha ambayo yako mbele yangu, nataka kumtumikia Mungu, na Mungu mwenyewe aliona ni vyema nimtumikie katika nafasi ya uchungaji, ili ya kwamba niweze kuwa na mzigo ulio mkubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nafanya kazi ya Mungu. Ni kwa sababu ni kazi njema ambayo Mungu ameanzisha ndani yangu. Niko na imani ya kwamba Mungu mwenyewe ataweza kuikamilisha. Nashukuru pia kwa ajili ya mke wangu, amekuwa very supportive, amekuwa akiweza kuniunga mkono yale maono niko nayo, ile ndoto niko nayo, sababu yeye kama mke wangu huwa anamshirikisha. Amekuwa muombezi pamoja nami, amekuwa akinipa advice hata wakati ninapofanya makosa, yeye ndio wa kwanza kwa ajili ya kunirekebisha. Nami nashukuru Mungu kwa ajili yake, nashukuru Mungu kwa ajili ya kumleta katika maisha yangu. Kama kuna zawadi Mungu amenipa, nashukuru Mungu amenipa mke aliye mwema kwa ajili ya kusimama pamoja nami, na pia hata siku hii ya leo ako tayari kwa ajili ya kusimama pamoja nami katika huduma. Grace Pentecostal Church kwa ajili ya kukubali kutupatia nafasi ambayo ni ya kipekee sana, ili ya kwamba tutumie madhabahu yenu kwa ajili ya kuwa introduced katika huduma. Nashukuru kwa ajili ya uongozi wa askofu wa mahali hapa pamoja na Ordination Council, Church Elders pamoja na other pastors pamoja na washirika pamoja kwa ajili ya kukubali tuweze kuja mahali hapa na tuweze kuwa ordained katika hili kanisa lenu, kwa sababu kuwa ordained nawekewa mikono na wale watumishi ambao Mungu ameandaa, watumishi ambaye wako mbele yako.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nami hivyo hivyo asubuhi ya leo na mchana wa leo nina furaha kuu, ni kwa ajili ya wakati kama huu ambapo Bwana ameweka. Ninashukuru Mungu mchana huu ni kwa sababu kazi ya Mungu huwa haina majuto. Unapojitolea ni kwa ajili ya Mungu, Mungu naye anajitoa ni kwa ajili yako, na Mungu naye anajitoa ni kwa ajili ya watu wako na hata ya watu wenu. Kwa hivyo ninapokuwa hapa siku hii ya leo mbele yenu, nina furaha kuu mbele ya Mungu. Ninashukuru ni kwa ajili ya mume wangu, nashukuru ni kwa ajili ya hiyo huduma Mungu ambapo ameweka ndani yake, na ninashukuru kwa sababu mimi niko hapa ni kwa ajili ya kuweza kuisukuma ikaweze kusonga mbele. Ninajua ya kwamba ni lazima ikaweze kushikiliwa katika njia ya maombi kama vile tumeambiwa, lazima tukaweze kuwa watu wenye ni kujitolea ni kwa ajili ya kuweza kuiendelesha. Kwa kweli si kazi rahisi, lakini yote yanawezekana ni kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni imani yangu ama ni matarajio yangu ya kwamba tunapoanza tunaendelea na hakuna kusimama, ni kwa ajili ya Bwana. Mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu kilicho ndani mwangu Mungu ndiye anajua. Bwana asifiwe. Si wa kwanza kusimamia, lakini tumeweza kusimamia wengi tangu tuanze huduma na bishop mpaka alikuwa pastor. Saa hii ako bishop. Tumepitia mengi, tumefanya mengi. Si ya kwamba ukiwa pastor ati uko na raha utakula utakunywa, bali utapitia mapito, utapitia majuto. Ukijiweka imani yake Mungu atakuwa mshindi upande wako. Sisi tumeweza kupitia mengi, tumeweza kutusiwa, lakini tulisema tu lazima tufanyie Mungu kazi. Ndiposa ametufikisha hapa sasa, tunaona raha, tunakula, tunakunywa, matunda iko huku nyuma. Huyo rafiki wetu alisema, tulikuwa marafiki kitambo, huyo alikuwa mdogo miaka 2, lakini tungali tumeshikilia. Kwa hivyo mimi namtia moyo ashikilie. Vile wanamuombea, wanamuwekea kola, si ya kwamba sasa anaona raha, ndio atakuja kuona mapito, lakini ujitie moyo, upitie hiyo mapito, na ukishinda hiyo mapito na utakuja kukula matunda, kukula na kukunywa na kufurahia. Bwana awe nanyi. Amen. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ninataka niseme tu asanteni Mchungaji kwa kazi nzuri ambayo Mungu alipanga. Kazi ya Mungu si nzito, kazi ya Mungu ni rahisi. Kazi ya Mungu wanapigana kweli? Si wanapembeleza watu wakiambia watu wa Mungu kujeni tufuate Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kazi ya Mungu ni kazi nzuri, ni kazi rahisi. Asanteni sana.
Kwa sababu mumekubali, kwa sababu mumehitimu mambo yale mazuri, mimi nataka kutangaza muwekewe mikono na watumishi wa Mungu. Leo hatukubeba kitu tungeweka hapa, lakini itakuwa vizuri mfunikie tu Mungu na tuweze kuomba kwa ajili ya maombi ambao watumishi wa Mungu wako pamoja nami. Haya yote mbele ya mkutano huu wote utafanya, nami mimi na mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mungu Thomas na kusimika kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Kwa sababu umekiri kuomba, kufunga na kukesha kwa sababu ya kazi iliyoko mikononi mwenu. Rosaria, ninakucommand na upokea nguvu na kusimika kwa jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu. Mtu aseme amen. Pastor Poni, omba.
Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ambayo nimepewa na wakubwa wangu, kwa mamlaka ulionipa wewe mwenyewe Bwana kwa ajili ya kazi yako, leo hii tunawapokea viongozi ambao umewatuma uwanjani kwenda kufanya kazi yako Bwana, kulingana na maandiko na neno ambalo limeombwa Bwana. Pamoja na hayo pia tunaamini ya kwamba Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9, 10, 11 imesema ya kwamba Bwana umewachagua, umewateua kuwa taifa takatifu kwa ajili ya kuvua wale ambao hawajapatikana Bwana, watunzwe, waokoke, wauone ufalme wa mbinguni. Nasi tutasema ni asante. Tunakuja kinyume na kazi ya shetani, kuandama na vikwazo, kuandama na umasikini, kuandama na magonjwa, kuleta udhaifu katika miili yao. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Baba, waweke huru wanapoanza kazi hii, waondoke na wewe, warudi na wewe Bwana, basi tutasema ni asante. Bariki nyumba hii, bariki huduma hii, ni kwa Yesu naomba na kuamini.
Ndugu Joshua, omba.
Baba yetu mtakatifu, mbele yetu ni wateule wako ambao umetenga siku ya leo na hata ukawaseti kwa ajili ya jukumu ambayo iko mbele zao. Tunawaombea kila la heri na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba.
Amen.
Baba wetu wa mbinguni, tutakuinua, tutakutukuza, maana huu ni mpango wako. Ulipopaa kule juu, ulioita na kuwapa vipawa. Mungu wa rehema, tunakabidhi mtumishi wako Thomas pamoja na mke wake mkononi mwako, tunapowatenga kwa ajili ya kazi yako Bwana, wacha kutumikie katika roho na ukweli, maana Bwana umewachagua. Wahutumie katika njia iliyo tofauti Bwana, uwape nguvu, uwape roho, uwape ufanisi, na Mungu wangu wa ajabu ufanikishe kazi ambao umeweka ndani yao. Na katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Tunakupenda Mwokozi kwa ajili ya kazi ambayo iko mbele yetu. Mungu wangu, wawili hawa mikononi mwako. Wanapoanza kazi yako Mungu wangu, acha watangulie. Muovu shetani akaweze kushinda. Sifa na utukufu zikurudie. Ni kwa neema yako iliyo kuu. Amen.
Brothers and sisters in the Christ, it is written in the Gospel of the Lord that the Lord Jesus watched and prayed a whole night before appointing and sending the 12 apostles. It is also written in the Acts of the Apostles that the disciples in Antioch fasted and prayed before laying hands on Paulo and Barnabas and sent them out. So as we or ourselves, as we follow the example of our Lord Jesus Christ and his apostle, must pray before accepting and sending the servant to do the work the Holy Spirit has called him to do. And now tunawatuma Thomas Na mke wake Rosalia kwenda na kuhubiri mahali pote kwa jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu. Nipe Biblia yako. Baba, hili ni neno la Mungu ambalo Baba nimelibeba. Yesu wa ajabu, hivyo kitakuwa suluhisho, hekima na maarifa itakayomchonga Thomas anasimama kwa Injili, ahubiri Injili, asome neno kwa uwezo na kwa mamlaka, na aweze kuvunja kila kazi ya kuzimu, madhabahu mabaya na kuyaweka chini, kwa jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu. Pokea wasifa wa kusoma neno la Mungu. Pigie Yesu mikono. Mchana wa leo ninamweka mtumishi wako. Hii ndiyo Holy Communion. Hataweza kushiriki chakula cha Bwana na kuwapa watu atakapokuwa akifanya kazi hii. Umpe nguvu, umpe amani, umpe ujasiri wa kusemea dhambi na kuhubiri Injili kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea, hii ndio chupa utakuwa unatumia. Hii ni sakramenti utakuwa unatumia. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, uliyemjua Thomas tangu mdogo, hata kabla hajazaliwa, ukajua kwamba atakuwa mnenaji. Leo ninamsimika kwa kazi takatifu. Wengine husimikwa kwa kazi mbaya, lakini Thomas na mke wake namsimika kwa kazi takatifu, ahubiri. Maana Yesu akiordain 12 alitaka wabaki na yeye ili awatume kuhubiri na hata kuponya na kufufua wafu. Kazi hii Baba, teremka kwa mtumishi wako Thomas. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea kwa jina la Yesu. Ninakuanoint Baba, anointing ya mbinguni inayeteremka, inayetoka juu, iliyokuwa kwenye kichwa cha Aroni, inayeteremka kwenye ndevu Baba, hadi kwa kanzu mpaka kwa miguu. Mafuta itaisha, lakini ya mbinguni itaishi. Nateremsha mafuta ya Baba ile ambayo atakuwa kuhani, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ninamsimika mtumishi wako Mungu wangu, kuanzia leo nimemtenga na watu ambao ni ya wanadamu, watakapokuwa wakimuona waone Kristo ndani mwake. Nimemtoa mahali hapo anakuwa, nimemtenga na msimika kwa kazi takatifu. Wengine hufanya kazi ya uovu, leo hii namuweka afanye kwa utakatifu, na simame na avunje madhabahu zote za kuzimu kwa jina la Baba na la Mwana la Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame, simama tu.
Ya hiyo kazi ambapo Mungu amefanya, ya kwamba kutoka leo nimeamriwa nikaweze kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nami nakiri mbele yenu ya kwamba nitaendelea na nitaendelea kufanya kazi ya Mungu mpaka ile siku Mungu atakapoona ya kwamba nikaweze kuondoka katika hii dunia. Kwa hivyo mimi na familia yangu, mimi pamoja na jamii yangu, wote ambao watakao kuwa chini yangu, kwa kweli nitakuwa siku zote nikiwaambia kwamba tukaweze kufanya kazi ya Mungu. Watoto nitawafundisha na hata wajukuu na wote watakao kuwa katika nyuma yangu ama chini yangu, kama vile Joshua alisema ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nami mchana ya leo nakiri mbele yenu nyinyi washirika, nakiri mbele ya wachungaji na bishop pia ya kwamba nitafanya kazi ya Mungu. Barikiweni.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mimi niko na furaha kuu sana Kwa ajili ya siku hii ya leo, kwa sababu imetimia kazi njema ambaye Bwana alianza ndani ya maisha yangu, bila shaka ataweza kuifuatilia na kuweza kuikamilisha. Leo nimekuja jinsi Saul alipotoka kwenda kutafuta punda baba zao aliyekuwa amepotea na akaweza kuwa anointed, akirudi akiwa mtu tofauti. Siku hii ya leo nikirudi nyumbani, narudi nikiwa mtu tofauti ambaye tayari nimepokea Roho wa Mungu kwa ajili ya utumishi wake. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wakati kama huu. Ni wakati ambao nilikuwa nauombea, ni wakati ambao nilikuwa naomba Bwana aweze kunitangulia, aweze kuniongoza ili ninapofanya kazi ya Bwana niweze kuwa nafanya kazi ya Bwana kama mtumishi wa Bwana aliyekamilika na mtumishi wa Bwana aliyefuata all principle ambazo zinahitajika kwa ajili ya utumishi. Ile naweza hakikishia Mungu ya kwamba sitamlet down, nitafanya kazi kwa bidii, nitahakikisha kwamba ninalihubiri neno la Mungu na kuweza kupatikana wakati unaofaa hata wakati ambao haufai, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi ya Bwana inaenda mbele.
Yes. Hallelujah.
Na hayo tu, na Mungu aweze.
Amen, asante. Tunaposimika mtu kama vile nimesimika mtu, yeye na ako na uwezo wa kuweza kusimika. Amen. Ana uwezo wa kuombea mtu. Nataka nimpe dakika 5, kama ako na yule anaweza mwekee mkono, amulita hapa, mwekee mkono, nitamtambua.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikuwa nimejiandaa ama sijui kama kuna yule ambaye alikuwa amejiandaa kwa ajili ya kwamba ninapowekwa wakfu nami pia awe tayari pia kwa ajili ya mimi kumwekea wakfu. Lakini sasa naamini ya kwamba kazi ya Bwana imeanza, na nitakapoenda huko nje kufanya kazi ya Bwana ndipo nitapata watu wa kuweka wakfu.
Amen. Pigia Yesu. Sasa hii ni chakula, ni meza ya Bwana. Nataka kumleta mtumishi Thomas, yeye ndiye atarudisha meza ya Bwana. Asifiwe. Tunapoweka mtu mkono huwa tunampa cheti, na tumeelewana na mpendwa kwamba nitawapelekea, watapata baadaye, ili tuweke hiyo barua, tuweke seal. Sivyo tumekubaliana. Kwa hivyo nasema mbona hatukuwapa barua? Bana, tutachukua nafasi mimi na GS tuende tuweke seal, alafu tuwaletea vizuri sana. Mtapenda nikuje kanisa yenu nitoe ushuhuda vile mlivaa. Sasa siku hiyo GS, siku ikipatikana, utakuwa tayari ili twende kwa ndugu tukaa na yeye tutoe ushuhuda vile tulivyomuona. Alafu namba 2 nitazidi kumwangalia mpaka 6 months. Nikienda nikiona vile anaufanya kazi. Si Bwana awabariki.